Habari za wakati huu mtazamaji wa Daily News Digital. Jina langu ni Mr. Tarafa. Leo ndo ile siku ambayo mashabiki wengi wa mpira na wadau mbalimbali walikuwa wakisubiria, kwa maana Simba inacheza dhidi ya Yanga katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Na hapa pembeni niko na mwanamuziki Abdu Kiba, mdogo wake na Ali Kiba. Yeye atatupa machache kuelekea mchezo huu. E bana, mambo vipi?
Safi, mambo vipi boss?
Fresh kwema?
Kwema kwema sana.
E bana, Simba leo dhidi ya Yanga. Kwako wewe mchezo unautazamaje?
Kwangu mimi licha kuwa kwamba tu ni msanii, mimi pia ni mwanamichezo. Mchezo una mitazamo mitatu, kuna kudraw, kushinda na kufungwa. Ila I hope mimi nikiwa kama Abdu upande wangu wa Simba nimejipanga vizuri sana na naamini kwamba hatoki zaidi ya tatu kwenda juu.
Ni kipi hasa kinachokupa jeuri ya kusema kwamba Yanga hatoki zaidi ya tatu?
Timu yangu ina chemistry ambayo kiukweli ina chemistry nzuri, wachezaji wanaelewana. Tupo muda mrefu hatujaibadilisha timu, so tunaelewa yani tufanye vitu gani ambavyo tutaweza kumdhibiti Yanga.
Hata ukiangalia katika michezo ya mwisho Yanga imeonekana kuwa na tatizo upande wa kiungo. Wakati huo huo Simba iko vizuri upande wa kiungo. Hii inatoa tafsiri gani kuelekea mchezo huu?
Tafsiri kwamba inatokea kwamba yani leo kupitia nafasi yao ya pale ndani hawana uwezo wa kupika chakula kama biriani. Na Mkude na Chama na Mzamiru watapika biriani, sijui niizungumzie vipi, kiasi kwamba haiwezi kumpa shida nani Kagere kufunga magoli ambayo atakuwa ambayo ana nafasi nzuri.
Kwako wewe leo mchezaji yupi wa Yanga ambaye anakutisha? Unahisi kwamba leo Yanga Simba itakuwa na wakati mgumu kupitia mchezaji huyo?
Mimi sina mchezaji ambaye Yanga ananitisha. Labda nimzungumzie Yondani kwa sababu ana experience na hii michezo, pia ana experience na mechi kubwa kama hii. So ni mtu ambaye atajua apambane vipi kwenye wakati wake ili kuweza kuilinda status yake.
Bana, baada ya mechi nikutafute.
Shukrani.
Bana, mambo vipi?
Bana, mambo mazuri, alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tuna afya salama, tumeiona siku, tunasubiri mengineyo. Mimi naitwa Dakota De La Vida, kwa jina la passport naitwa Hamis Dakota, ni moja kati ya wajumbe katika kamati ya uhamasishaji.
Dabi ya Kariakoo ni mchezo mgumu siku zote unakuwaga hivyo. Kwako wewe mchezo huu unautazamaje?
Mimi kwa sababu naheshimu sana soka. Naheshimu soka na soka lina tabia zake, soka linachezwa hadharani, soka ni dakika 90. Sijaja na matokeo, nasubiri dakika 90 ndio itatoa uamuzi. Lakini naipa chapuo timu yangu, tutaibuka na ushindi.
Ni kipi hasa ambacho kinakupa jeuri ya kusema kwamba utaibuka na ushindi?
Ni namna ambavyo timu yangu tumejiandaa, tumepata maingizo mapya ya wachezaji. Kama vile umeweza kuona kikosi kimekwisha kutangazwa, Niyonzima anacheza, Nchimbi anacheza. Kwa hiyo niseme kikosi kitakuwa kina upambanaji, na zaidi nimependa kuona vijana wa Kitanzania, mtu kama Nchimbi ni watu ambao wanalijua vema soka la nchi yetu, ni watu ambao wanajua namna ya kupambana. Kwa hiyo mpira dakika 90, lakini timu yangu itashinda.
Mimi naamini wewe ni mtu wa mpira.
Ndiyo kabisa kabisa.
Yanga imesajili wachezaji na kwa wachezaji hao hawana hata miezi miwili au mwezi mmoja, lakini kuna baadhi yao ambao leo wamesema wanaanza katika kikosi. Hii kwako inatoa taswira gani?
Mimi kwangu soka ni kama vile baskeli, ukijua unalijua. Sijui umenielewa. Na wachezaji ambao wameingia, ukiangalia karibu wote, hakuna ambaye alitokea nyumbani kama wale tuliosajili kipindi cha nyuma. Unakuta mtu miezi 6 achezi mpira, mwingine alinenepa akawa hivi. Lakini hawa wote maingizo mapya ni watu ambao tuseme tu kwamba wamehama mfuko, wametoka mfuko wa kushoto wameingia mfuko wa kulia.
Bana, mtazamaji wa Daily News Digital, huyu ni mdau mmojawapo ya mashabiki wa Simba. Yeye anatokea Dubai na ana machache ya kuzungumza kuelekea mchezo huu ambao utaanza hivi punde baada ya kama lisali moja hivi. Tumsikilize ana lipi la kutuambia kuelekea mchezo huu. Bana, habari yako?
Safi amani.
Kwa jina?
Jina Mahmud bwana, Captain Mahmud naitwa.
Mahmud nani?
Mahmud Aziz kutoka Dubai.
Mchezo wa leo Simba dhidi ya Yanga. Inafahamika ni mchezo ambao unakuwa mgumu, hata kama timu moja inakuwa ina mapungufu, lakini kuelekea mchezo huu inakuwa ni mchezo ambao kwa namna moja au nyingine ni mchezo mgumu. Lakini kwako wewe unaitazamaje hii dabi?
Kwa kweli mchezo mgumu kwa sababu mchezo wa Simba na Yanga siku zote unakuwa mgumu. Hata ikiwa Simba na timu nzuri au Yanga na timu nzuri, matokeo tofauti ya kimpira. Lakini mimi nimetoka huko na uchawi wangu. Yaani nimekuja na uchawi. Na jana nililala uwanjani hapa usiku. Nimelala humu ndani.
Ulikuwa na nani uwanjani? Ulikuwa na nani? Ulilala nani?
Nimeleta vitu vyangu, mairizi nimefikia kila kitu, mambo safi, tunawapiga Yanga.
Kwa hiyo kwa mujibu wa utabiri wako ni ngapi leo?
Utabiri sina, lakini tunashinda. Utabiri sina, mganga wangu ananiambia ni kwamba tunawapiga Yanga.
Lakini idadi ya magoli haujui.
Hakuniambia ngapi.
Idadi ya magoli haujui.
Hakuniambia, lakini tunawapiga Yanga na nimekuja na uchawi wangu.
Mimi nataka kufahamu
Nimeingia jana hapa na ma security wako nje, maaskari wapo. Lakini hawajui mimi nimejigeuza nini nikaingia humu ndani.
una uhakika kwamba Simba leo inashinda?
Nashinda kabisa.
Magoli mangapi?
Magoli sijui, lakini
Ni kipi hasa kinachokupa jeuri ya kuhisi kwamba Simba leo anashinda?
Mimi kilichonipa confidence ni mchawi wangu. Mimi nimeshaambiwa kwa sababu kule kwetu
Nani kakwambia? Mimi nataka kufahamu nani alikwambia.
mganga wangu ameniambia nilale hapo usiku. Ndio sababu hiyo nimefikia mairizi kila kitu.
Bana, shukrani sana.
Ushindi, ushindi Simba.
Shukrani sana.
Sisi Simba.
Mtazamo wako.
Mimi naitwa Mandela almaarufu Mandasura Mbaya, ni mshabiki wa Yanga damu damu. Simba mnyama porini, mpira ataujua lini? Tumeomba muda mrefu tu kumchukua ni mikumi ale nyama, lakini sasa muda huu sasa tukubali muda huu wa Yanga, na leo tunashinda.
Unashinda mabao mangapi?
Siwezi kujadili kwa sababu naangalia watapigwa 2 au 1 bila.
2 au 1 bila? Kwa nini unasema hivyo?
Kwa sababu na uhakika wenyewe matokeo washapanga. Simba matokeo hatujapanga kwa sababu binadamu, Simba ni mnyama, sisi binadamu. Binadamu tunapanga matokeo kama binadamu. Mnyama hapangi matokeo. Zaidi hapo sina la kuongea lingine. Unaambiaje?
Unafikiri una kikosi kizuri kiasi hicho cha kutamba kwamba unaweza ukaifunga Simba kirahisi hivi?
Wapo wengi sana, tumesajili vizuri na hela tumetoa, na wachezaji wote tunaaminia, wote washabiki wa Yanga hadi management yote ya Yanga tunakubali usajili ni mzuri, na kwa hiyo Yanga kama kawaida tunashinda.
Ni mchezaji gani wa Simba ambaye anakutisha leo?
Hakuna hata mchezaji mmoja, hakuna mchezaji wa kutisha sisi.
Kuna. Matokeo?
Sisi ndio sisi, hakuna zaidi hapo.
Basi kutakia kila la heri.
Ana pia.
Asante.